Ina maana huyu hivi kweli hizi suruali wanazovaa ni kwa ajili ya flexibility?
I said, are these ties they are putting on because of for being kuonekana ni rahisi kutembea?
Maana mnajidanganya, it is because of flexibility. I want to be flexible. Flexibility ya namna gani inaonyesha maungo yako?
What kind of flexibility that would show your body shape?
Imekamata hapa kote, ikabana mapaja yote, ikakutengeneza, ikakufanya X.
It tightens every part of your body and make you look like an X.
Ni uzinzi tu mnaendekeza, sio kitu kingine.
That is only adultery, nothing else.
So ni alama za ukahaba na uasherati.
So it's a sign of adultery and fornication.
Maroho ya Jezebel.
The spirit of Jezebel.
Na unasema wakati mwingine yamkini unasema umeokoka.
And sometimes peradventure you say that you are born again.
Ni uzinzi tu, ni uzinzi. Kuna fashion ya namna hiyo.
There's nothing, like no fashion like that.
Fashion ambayo ina watu ukipita namna hiyo watu wanakuwa disturbed.
A fashion that when people look at you, they are disturbed.
Na hiyo roho inakata makanisani.
And that spirit cuts across churches. You can stand with God.
Sisi hatutakupangia kitu cha kuvaa, lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana.
I've not come here to teach you what to put on.
Ninao watu niliwatoa mapepo kwa sababu ya kuvaa takataka.
Some, we've cast out demons because you're putting on indecent kind of dresses.
Kuna namna ukitaka uheshimiwe na watu, kuna namna lazima ujue kuvaa.
If you want people to respect you, there is a way to dress up.
Hata kama unaenda kwa lugha atakuona kahaba tu wewe.
Even if you speak in tongues, people will consider you a adultery person.
You are prostitute. Sijakwambia usijipende.
I'm not saying you should hate yourself.
Mimi navaa tu, wao watajua wenyewe.
You know, I just put it, they'll know themselves.
Sasa unaingiza watu kwenye maroho ya uzinzi ambayo hayana maana.
No.
Kuna watu tangu utoke nyumbani utembee uko ulipotembea umeshazini na wanaume zaidi ya 70.
Some
Kila mtu anakuangalia namna hii na unaona ni sifa. Wewe ni mchawi tu.
people all the way from home.
Ni muhimu sana ufike mahali ugundue, mwambie Mungu akufundishe.
Very important for you to come to a point to ask God to teach you how to dress yourself.
Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye.
The Bible says,
Sasa wewe unayemtengenezea tu tafsiri ya kwamba hakutamani, tafsiri yake ni kwamba umeshazinisha mtu.
in other words, any person who looks at a woman with lust has already committed adultery. In other words, you have also caused someone to commit adultery.
Sasa ameniambia au hajaniambia, issue sio kuambiwa, issue ni umeshazini naye.
Or maybe whether or not he has told me, but the question is, you've already committed adultery.
Nataka ifike mahali mtu akikaa hapo kanisani akaangalia namna hii aoni wa kuzini naye.
I want us to come to a point.
So anaangalia kwenye hili timu namna hii anaona kama aka hapa cha kuzini naye aka uchawi mtu.
I want to come to a point when everyone looks at the person here, one should not think about committing adultery with any person.
Unaweza ukawa unaimba pale mbele watu wanazini na wewe uko hapo hapo mbele.
You can be singing there and people will be committing adultery with you unknowingly.
Unadaka mtu huku unazini naye.
And you are carrying a person while you are really committing adultery.
Yeye hajakwambia, lakini si umemtengenezea mazingira ya
He has not taught you, but you have created the situation.
mavazi ya kikahaba.
You know, this kind of adultery dresses.
Mavazi ya kikahaba.
These are dresses to insult people.
Sisi hatutakupangia nini uvae.
We don't plan for you how to dress.
Lakini nataka nikwambie kama una Roho Mtakatifu,
But I won't tell you if you have Holy Spirit.
hatutakwambia namna gani ujipodoe.
We don't tell you how to make up yourself.
Lakini kama una Roho Mtakatifu, atakuadabisha namna ya kujipodoa.
But if you have Holy Spirit, will lead you into how to dress yourself.
Najua makofi mengine yana uzito, lakini ndivyo ilivyo.